Kuna muda wa kupanda na kuna muda wa kuvuna. Hii hali ni kawaida sana popote pale, kwamba kuna muda wa kutengeneza na kuna muda wa kutumia kile ulichokitengeneza. Yawezekana mziki unaoona wewe leo wenye urefu wa dakika 3 mpaka dakika 4, pengine imemgharimu au kumtumia mwanamziki muda mrefu zaidi, yaweza kuwa hata zaidi ya mwezi hata mwaka. Karibu katika kipindi cha Beyond It ndani ya Fasihi Media House. Ni mimi Gray Chilambo, producer kipindi hiki ni Emmanuel Ibrahim, anapatikana Instagram kama Emmanuel_16, na nyuma ya kamera ni Ali Katanga, mtu makini anayefanya mpaka sasa hivi ninazidi kung'aa kwenye kioo cha simu yako.
Fasihi Beyond It.
Wasanii wa Bongo Flava kwa kipindi hiki wapo maeneo tofauti tofauti hapa duniani. Hii ni kutokana na kuandaa kazi, ikimaanisha albamu, mziki, video na pia audio katika maeneo tofauti tofauti. Moja hapo ni mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye akionekana Afrika ya Kusini akiwa akiandaa albamu yake mpya ambayo atakwenda kuiachia muda si mrefu. Lakini pia msanii mwingine ni Rich Mavoko ambapo awali alitoa mini tape EP na sasa anatuambia tuwe tayari kupokea full tape ambayo huko anaiandalia Afrika ya Kusini. Lakini pia kuna mwanamuziki Marioo ambaye pia ameonekana maeneo tofauti tofauti akizunguka hapa na pale katika kufanya ama kuandaa au kupika video na muziki ambao utatoka muda si mrefu. Lakini pia Dogo Janja ameweka wazi kwamba yuko Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuandaa albamu yake mpya ambayo ataiachia tarehe 25 Mei, lakini pia na audio track list ataziachia wiki ijayo. Na pia wanamuziki wengine wengi ambao still wanaonekana wakipambana katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuandaa na kupika kazi kwa ajili ya mashabiki zao. Lakini leo ndani ya Beyond It tunaenda kuizungumzia albamu ya mwanamuziki nguli kutokea Marekani, DJ Khaled. Bwana Katanga, nahisi utaniwekea kibao kikali ama utaniwekea biti zuri la DJ Khaled pale anapoanza, si ndio? So bana, DJ Khaled ni mwanamuziki anayefanya vizuri sana nchini Marekani, lakini pia amekuwa akisumbua sana katika playlist mbalimbali au chat list mbalimbali duniani. Pia amefanya vizuri na alisha nyimbo zake zilipata kutoboa na album yake pia ilipata kutoboa katika chati mbalimbali za Billboard katika maeneo tofauti tofauti hapa duniani. So bana, nataka tuzungumzie album yake, yani album yake yenyewe inasemaje? Kana mimi twende tukaidadisi kwa pamoja.
Fasihi Beyond It.
DJ Khaled ameachia albamu yake siku ya Ijumaa Aprili 30, ambapo albamu hii imecontain nyimbo 12 ambazo zote ni za moto. Bana, kama hujapata kuzisikiliza basi fanya mpango uingie katika YouTube channel ya DJ Khaled, lakini utaipata pia katika streams mbalimbali ukapate kuenjoy nyimbo kali kutoka humo kutokana na kuhusishwa ama kushirikishwa kwa wasanii wakali sana kutokea huko Mamtoni. Tarehe 29 DJ Khaled kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka tracklist 13 katika ambazo zinapatikana katika albamu yake hiyo, lakini baadaye masaa machache akaiongeza tracklist moja ambayo ikafanya sasa albamu yake kuwa na tracklist 14, ambapo humo ndani amemwad pia mwanamuziki Cardi B. Nafikiri wengi mnamfahamu mwanadada. Lakini pia tunafahamu kwamba Cardi B ni mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana nchini Marekani, lakini pia miziki yake au nyimbo zake zinapata kutoboa anga, sio mchezo. Lakini what is hot ni kwamba katika albamu hii ya DJ Khaled kuna wanamuziki wawili wakubwa ambao ukiachilia mbali bifu walilokuwa nalo hapo awali, ndani ya album ya DJ Khaled wamepata kushirikishwa kwa pamoja. Bana Katanga, nafikiri kwa Tanzania nafikiri unaweza kuchukulia mfano kwamba mwanamuziki fulani anaweza akatengeneza nyimbo zake au albamu yake alafu akawashirikisha wasanii wawili ambao wanaweza kuwa na mabifu awali ili kutengeneza. Sasa bana, DJ Khaled alifanya hivyo ili kuweza kuleta hamasa na kuwafanya watu wengi sana kufuatilia nyimbo zake, lakini pia ufahamu kwamba wanamuziki hao wawili walikuwa na bifu tangu zamani, lakini hapo wamekaa chini kwa pamoja, DJ Khaled na hao wanamuziki wawili wakakaa wakatoa ngoma moja. Ni akina nani hao? Ni Nas pamoja na Jay-Z.
Bwana Jay-Z ni mtu mwenye brand yake kubwa sana, lakini pia Nas ni mtu pia mwenye title kubwa sana katika sanaa ya muziki wa Marekani pia. So utakuja kuona kwamba wanamuziki hao apart from wakuwa na beef hapo awali, lakini wakakaa pamoja na DJ Khaled wakatengeneza ngoma moja kali ambapo pia imepata kuonekana katika tracklist katika album ya DJ Khaled. Kibao hicho kinakwenda kwa jina la Sorry Not Sorry ambayo inapatikana nambari 10 katika tracklist ya albamu ya DJ Khaled. Humo ndani bwana utakutana na uandishi ulioshiba vizuri ambapo mistari yake utakuja kuisikia ni ya moto balaa. So bana, hii album ukiachana na kushirikishwa kwa wanamuziki wakali sana, lakini wameshirikishwa wanamuziki ambao awali walikuwa na beef. Sasa kibongobongo, nafikiri mwanamuziki ambaye akipata ubunifu huu basi kwa hakika atapata wafuatiliaji wengi sana. So bana, hayo yalikuwa ni baadhi ya machache ambayo albamu ya DJ Khaled imekuwa imecontain. Tukiangalia yaliyomo, yani nikihusisha albamu hiyo ilikuwa imehusisha wasanii mbalimbali, lakini pia What is Hot ni pamoja na kwamba kushirikishwa kwa wasanii wawili ambapo hapo awali walikuwa wana beef na nyimbo yao ilikuwa inakwenda kwa jina la Sorry Not Sorry. Wanamuziki Jay-Z pamoja na Nas walionekana kwa mara ya kwanza wakiwa pamoja mwaka 2008 katika wimbo wa Ludacris unaokwenda kwa jina la I Do It For Hip Hop, ambapo baada ya hapo tu kukatokea bifu la hapa na pale ambapo kila mmoja alikuwa ameangalia njia yake. Na sasa kizuri ni kwamba mwaka huu DJ Khaled amewakutanisha tena pamoja kupiga kazi moja, na ni kazi ya moto sana. Bwana, wewe unanitazama sasa hivi, kama hujapata kuitazama hiyo ngoma basi hebu kapate kuisikiliza na kuidownload. Lakini pia DJ Khaled alipata kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, ukiachilia mbali kupata kushtukizwa kwa uwepo mwanamuziki Kanye West ambaye pia alipata kupendezwa na albamu hiyo ambayo DJ Khaled alipata kuitengeneza inayokwenda kwa jina la Khaled Khaled. Sasa turudi kibongobongo. Wanamuziki wengi wamekuwa wakipenda sana kwenda na trend kupitia kiki. Nafikiri hii wanaweza kuchukulia kama mfano, kwa sababu mwanamuziki DJ Khaled ukiachilia mbali management yake, lakini pia yeye mwenyewe ulikuwa unaona ana intention kabisa ya kuteka watazamaji wengi sana kwa kuwavutia kutokana na kazi ambayo wameifanya. So kibongobongo hapa inaweza kuwa moja kati ya mabadiliko ama ikawa ni chachu ya kuwafanya wasanii wa Bongo wapate kuiga mfano kutoka kwa mwanamuziki DJ Khaled, kwa sababu amepata kutumia technique fupi sana, yani trick. Kwa wale wanaotumia kompyuta nafikiri unaelewa zile shortcuts. Sasa hapa DJ Khaled ametumia trick ambayo ni nzuri sana kwa kuwakutanisha wasanii ambao hapo awali walikuwa na mabeef, so akaweka chini wakakaa pamoja wakatengeneza mziki ambao kwa namna moja ama nyingine atakuwa amegain watazamaji kutoka katika pande zote tatu, yani wanamuziki wote Nas pamoja na Jay-Z, lakini pia hata wale wanamuziki mashabiki wake watapata kufuatilia zaidi. Kibongobongo hii naomba wasanii wapate kuichukua kama moja ya mambo ya kujifunza, kuepuka kutengeneza zile kiki ambazo kwa namna moja ama nyingine zinashusha thamani ya kazi ya mwanamuziki, lakini pia zinashusha thamani ya heshima ya mwanamuziki husika. So bana, ulikuwa nami Great Chilambo katika kuchambua album ya DJ Khaled ambayo muundani kumeshirikishwa wasanii wakubwa wa Marekani.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.